Ndugu zangu, tunapoadhimisha siku ya mazingira duniani tujitafakari. Wengine wamekaa kwenye madaladala wanakula ndizi wanatupa, yaani imekuwa kama ni mazoea. Sasa kila mtu akitupa ganda la ndizi barabarani, inakuwaje hapo? Lakini kila mmoja wetu tukibadilisha mtazamo na fikra zetu, tukasema ngoja nimekula alafu nihifadhi kidogo kwenye kamfuko, nikifika sehemu nikikuta eneo la kutupa takataka nitupe takataka zangu mle. Kila mmoja wetu akifanya jambo kama hilo, mimi naamini tutachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kusafisha, kupendezesha na kutunza mazingira ya mkoa wetu na kutunza mazingira ya wilaya ambazo tunatokea. Kwa mimi niwaombe sana, waliotangulia wamesema leo ni siku tu ya maadhimisho, lakini maadhimisho yasianze na kuishia leo, na tutaanza kujipima sasa hivi baada ya hapa. Na nimependa sana vijana, kwa sababu vijana ndio tuko wengi mtaani, tunafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, wa machinga, bodaboda, bajaji, wakulima, kadhalika na kadhalika. Baada ya hapa utabadilika, kwa sababu haina tija kuadhimisha hapa, tunacheza na barobaro, tunarudi nyuma, mama mama, makofi mengi, alafu tukitoka hapo tunarudi nyumbani tunalala, tukiamka asubuhi tunatupa takataka kwenye mitaro, kwenye madaladala tukikaa tunatupa takataka nje ya dirisha, hatushiriki kwenye mazoezi ya usafi, inakuwa ni kazi bure. Maadhimisho haya yatakuwa na tija iwapo kila mmoja wetu atabeba kitu fulani na kuanza kubadilika.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, nimepewa nafasi nisalimie na niongee kidogo sana, na mimi nitafanya hivyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza nigusie katika eneo ambalo linahusu upande wa afya. Ni muhimu sana kuzingatia kuangalia afya zetu, na sababu rahisi sana ambazo naweza nikaziainisha ni kwamba tunapokuwa na taifa ambalo halina utamaduni wa kucheki afya zao, na baadaye ikatokea baadhi yetu wakadhoofika na maradhi ambayo hatukuwa na sababu ya kuweza kukutana nayo kutokana tu na kutokuwa na utaratibu mzuri wa kuangalia afya zetu, maana yake tutakuta tunapata taifa ambalo hata uwezo wa kufikiria wakati mwingine unapungua kutokana tu na afya zetu kutokuwa nzuri. Lakini pamoja na hilo kadhalika, hata katika familia zetu tunapokuwa wakati mwingine hatuzingatii utaratibu mzuri wa kuangalia afya zetu, maanake si rahisi hata watoto wetu kuweza kuwasimamia katika mfumo huo. Matokeo yake tutakuta tunapata jamii au kizazi kinachofuata kina maradhi mengi ambayo yalikuwa ni madogo madogo, baadaye yanakuja kuwa makubwa kama sukari, ugonjwa wa moyo na maradhi mengine kadha wa kadha, kwa tatizo dogo tu la kutokuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kuzingatia na kucheki afya zetu. Kwa msingi huo, utaratibu wa kuangalia afya zetu, kujiridhisha na afya zetu ni vita madhubuti kabisa na mustakabali wa maisha yetu pamoja na taifa letu, kwa ajili ya kupata taifa ambalo lenye afya ambayo tunaweza kujitambua wenyewe na kuweza kuishi maisha ya kawaida yenye furaha na afya. Baada ya kuzungumza hayo, ndugu mgeni rasmi, mimi nishukuru sana, kazi iendelee, asanteni sana.
Ujumbe wetu kama mamea, tuwaombe sana wananchi wenzetu, mazingira ni jambo la msingi sana. Tukio hili la leo sio tukio la bahati mbaya. Sisi tuna wajibu wa kuhakikisha mazingira yetu yanakuwa vizuri. Tunaona sasa hivi kuna upepo, tunaona kuna majanga mbalimbali yanatokea duniani, lakini hayo mengi yanasababishwa endapo mazingira yetu hatuyaweki vizuri. Tunaona kuchafuka kwa bahari, tunaona mazao yanakauka. Kwa hiyo wananchi wenzetu, kila mmoja na wajibu wa kutunza mazingira. Mazingira oye! Kwa hiyo ujumbe huu wafikie pia wanafunzi, wazazi, na hata kama ingewezekana mgeni rasmi tukawa na utaratibu, kwa sababu dunia bila usafi wa mazingira haiwezi kwenda. Wanafunzi wanafaulu shuleni, lakini pia itapendeza na naamini litakuja katika mchakato, Ili mwanafunzi uonekane umefaulu, basi lazima uwe na mti mmoja ulioupanda ambao kidogo ukiota ule tutaona mafanikio yako shuleni. Wanafunzi, mmesikia? Wangapi wako tayari kupanda mti ambao ndio uwe max katika masomo yake ya mwisho? Hilo sawa, eh? Lakini pia ndugu zangu, maisha yetu sisi binadamu ni mafupi sana. Hata sisi tumekutana hapa, lakini kukutana tena ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwenye kujua tunaishi muda gani. Niwaombe sana, kitu cha thamani utakachokiacha duniani ni kupanda mti. Wengine tutakaa duniani, wanasemaga mtu anakuwa na historia fupi. Wanasema marehemu alikuwa na historia fupi sana, kwamba marehemu alizaliwa akaishi, basi akakaa kidogo, Mungu akamchukua. Lakini hebu tubadilike basi, tuanze hata kusema marehemu alipanda hata miti 20, 30 ambayo leo watu inawapa kivuli. Kwa hiyo utaondoka duniani, lakini ukiacha mti, mti ule ni thawabu, mti ule ni ujumbe, lakini mti ule utawahifadhi watu wengine. Wangapi wanaunga mkono hilo? Naomba nione mikono. Na ujumbe huu pia ni kwa niaba ya mamea wenzangu, kwamba kila mmoja katika maisha yetu ya dunia, kila mmoja licha ya mambo yote tulionayo, lakini kila mmoja sasa kuanzia leo akapande mti wake. Hata siku Mungu akikuchukua, basi ule mti utabaki. Mazingira oye! Basi baada ya salamu zangu hizo fupi, nawashukuru sana na nimewasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.